Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ambazo zinafuata misingi ya utawala bora inayozingatia utawala wa kisheria, demokrasia, haki, uwajibikaji na uwazi. Hata hivyo, maoni ni mseto kutoka kwa baadhi ya Watanzania kama kweli nchi hii inafuata misingi ya utawala bora. Katika jiji la Arusha, kaskazini mwa Tanzania, nimewauliza baadhi yao kama wanafahamu maana ya utawala bora na je, viongozi wao wanatekeleza misingi yake.
Kifupi, utawala bora ni aina ya serikali ambayo inafuata mfumo wa uwajibikaji, mfumo wa uwazi, lakini pia mfumo wa utawala wa sheria. Kuna mambo ambayo yanajitokeza, mfano viongozi wa umma wanaweza kawa na kashfa mbalimbali, lakini hawaachii ofisi mpaka watakapopewa pressure, labda kutoka kwa wananchi, watu waandamane, labda itokee migogoro au itokee kama ilivyokuwa ya kiongozi alijiuzuru hapa. Kumekuwepo na mambo mengi sana kwenye mitandao, vyama vimezungumza, taasisi mbalimbali zimezungumza, mtu ndo anaamua kujiuzuru.
Tukiongelea utawala bora tunaongelea kuna uwazi, ukweli, usahihi wa kazi na uwajibikaji wa kiongozi aliyoko madarakani. Kwa Tanzania uwajibikaji upo, tunaona kuna viongozi wanafanya uwajibikaji, wanawajibika kwenye sekta zao, lakini pia kuna baadhi ya viongozi uwajibikaji haupo.
Bunge tumeona limekuwa sana na changamoto sana ya kupokea maagizo kutoka serikalini, na mpaka sasa kidogo kumeonyesha ile nguvu ya bunge ya kuisimamia serikali haionekani. Kwa hiyo kuna changamoto sana. Na kadhalika kwa upande wa mahakama kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale, hasa namna ambavyo rais ana mamlaka ya kuteua majaji na mahakimu. Hiyo pia ni changamoto ya utawala bora.
Baadhi ya watu niliokutana nao hawakuwa tayari kurekodiwa kutoa maoni yao kwa madai kwamba wanaogopa kuonekana kama wanaikosoa serikali ama kuongelea mambo yanayohusu watawala, lakini wachache waliokubali waligusia masuala ya mihimili ya nchi kutokuwa huru, na wanasema kwamba hiyo inaleta uhalisia kwamba hakuna mfumo wa demokrasia.
Labda nitoe mfano. Mfano ukiangalia, ukiwa na mihimili mitatu lazima ifanye kazi kwa kujitegemea na ifanye kazi kwa kutegemeana. Unaona kama muhimili mmoja ndio wenye nguvu sana unaomeza mihimili mingine.
Utawala bora nimeona kweli upo. Nikiangalia kuna ile mifumo mitatu, mihimili mitatu ya sheria, mihimili mitatu ya nchi yetu. Tunaona mahakama, serikali yetu, bunge imekuwa ikifuata utaratibu na kanuni, na mambo yamekuwa kiongozwa, mambo yamekuwa yakifanyika katika utaratibu wa sheria na kanuni. Na pia naona kuna haki katika utendakazi, makazini, maofisini. Pia haki za binadamu zimekuwa zikifuatwa.
Nimewauliza pia wanatathmini vipi ahadi za viongozi wao kuwaletea maendeleo. Je, wanaridhika na utendaji wao wa kazi?
Ndio, kwa namna moja ama nyingine, na hapana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukisema ndio, lakini bado kuna changamoto, na hasa ukiangalia swala la muda. Unajua maendeleo tunayapima na wakati, kwamba kwa muda fulani mtu anatakiwa amepata kitu fulani.
Lakini pia kuna baadhi ya viongozi uwajibikaji haupo. Kwa mfano, mimi nikiongelea wilaya ya Makambako mkoani Njombe. Lakini tunaona kama wilaya ya Makambako kwa shule za advance level ya advance, unakuta pale pana shule kama chache. Yaani shule za serikali ni mbili, kama sio mbili ni tatu.
Katika masuala ya utawala bora, wananchi wanatamani kuona nchi ikitekeleza masuala ya utawala wa kisheria, demokrasia na uwajibikaji.